Jeraha unaloliona hapa juu ni sime ambayo ndio nilikatwa nayo.
Wafugaji walivamia yale maeneo kwa makusudi. Kuna baadhi ya wakubwa wao walitangulia mbele, wakawa wanakagua mashamba kama yamepigwa sumu. Wakishaona kwamba yana sumu, basi wanatoa ishara wale vijana wanavamia kwenye yale maeneo na kuchungia.
Ni sehemu ya malalamiko ya wahanga wakulima walioshambuliwa na wafugaji na kuharibiwa mazao yao.
Tunao wataalamu na viongozi tupo hapa tuweze kushauriana nini cha kufanya. Wawakilishi watano kutoka kipande cha wafugaji, wawakilishi watano kutoka wakulima, watupe maelezo hapa.
Mgogoro huu umetokea Julai 20 katika kata ya Esilalei wilayani Monduli mkoani Arusha, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni kitendo cha wakulima kuishi katika kata ya Majengo angali mashamba yao yakiwa katika kata ya Esilalei, kitu ambacho kimesababisha wafugaji kuwaona hawana haki ya kumiliki mashamba hayo.
Eneo lile ni eneo la malisho, limetengwa kwa ajili ya malisho ya kiangazi. Lakini kinachoshangaza, eneo limevamiwa na nani? Baadhi ya watu wa Majengo, wajaje ofisini, wajaenda kata, wajaenda Arusha, hata wapi, wanaingia tu wanavamia kijiji kingine na ina mipaka.
Kama wana mashamba, wanasema wana mashamba, kwa nini wasije ofisini kujitambulisha, aonekane kwamba ana shamba kijiji cha Baraka?
Mimi siwezi kuja nikifanya mkutano mkuu wa kijiji niseme kuna wananchi ambayo hapana, hiyo kitu haipo. Mimi wale wakulima walioko pale sitambui, ni wakulima ambayo wamevamia eneo tengefu la malisho.
Wakiwa katika meza ya kutafuta suluhisho, wakulima wanajibu hoja za wafugaji kwa mawazo tofauti.
Habari ya kutenga maeneo bila kufanya utaratibu si mzuri. Kama hii swala la kugawa eneo la malisho, unagawa eneo la malisho katika eneo la mtu kweli? Alafu anakuja anafunja nyumba sasa anafyeka mazao. Hii inaingia akilini kweli? Hii ni mwaka 2015. Vielelezo vipo na hii haipendezi. Inatakiwa viongozi kabla mjafanya jambo, tafakari kwanza kabla ya kufanya.
Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mpaka wetu wa kijiji cha Majengo ulivyoishia ilikuwa ni makazi ya watu pamoja na kilimo na sio maeneo ya wafugaji. Au kama ni kutafuta haki ya mtu, itafutwe kisheria, ndipo itakapoonekana.
Maana kilichotupelekea juzi tukawasimamisha nyie ni kutokana na kupigwa kwa wakulima, kuharibiwa kwa miundombinu, kuliwa kwa mazao, kunyanyasika kwa watu mbalimbali na makazi ya watu kuharibiwa. Ndio vitu ambavyo vimesababisha tukafika hapa tulipo. Awe mfugaji awe mkulima, kilimo kiheshimike. Kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo kwa maisha ya watu wote. Tunakula na tunakunywa. Mifugo iheshimike. Maana hatuko hapa pia kwenda kukatakata mifugo ya watu wala kunyanyasa mifugo ya watu.
Kama inavyofahamika, meza hung'amua jambo na kutoa suluhisho. Hapa wataalamu wa ardhi na sheria kutoka wilaya ya Monduli wanachukua fursa hiyo na kutoa ushauri wao juu ya sakata hili.
Sheria zetu za Tanzania inayoongozwa na sheria mama ambaye ni katiba inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi popote ili mradi asivunje sheria. Sheria zetu za ardhi zinasema kwamba mtu akiishi kwenye eneo fulani kwa zaidi ya miaka 12 bila kusumbuliwa, tayari yule ni mmiliki halali, ili mradi tu hajasumbuliwa.
Sisi kama wataalamu tulishauri kwamba ni bora kwenda, kitu cha kwanza kitafanyika kwenda kutambua lile eneo lenye changamoto, lakini likishatambuliwa litawekwa kwenye ule mpango wa matumizi bora ya ardhi wa vijiji husika, kama ni Baraka au ni Mungere.
Hao ambao wapo kwenye yale maeneo, kwanza wako wangapi? Jambo la pili, hao mmoja mmoja wanamiliki ukubwa gani? Jambo la tatu, wako pamoja au wametawanyika kwenye eneo la malisho? Ukishapata hiyo orodha ya vitu kama hivyo, maamuzi kuhusiana na ardhi yanaenda kwenye mikutano nini mikuu, kwamba hawa watu sasa ardhi ni ya kwao, kitu ambacho nafikiri hatupingani.
Lakini mwisho mwafaka ukaamuliwa kwa kuchaguliwa kwa wajumbe wachache kutoka katika pande zote hizi, na Julai 29 mwaka huu wanatarajiwa kwenda kukagua mashamba hayo kwa ajili ya maamuzi yatakayonufaisha pande hizo, huku mwenyekiti wa mkutano huo ambaye ni afisa tarafa ya Manyara Avijawa Salim akihubiri amani.
Kwa sababu mimi nimeshagundua kuna saa tunakaa serious kabisa, tunatoa solution ya kitu, lakini tukishatoka kwenye ule mlango pale unashangaa ile nia ya dhati iliyoonekana kwenye kikao kwenye utekelezaji inakuwa sio ile ambayo tumekubaliana. Usisitiza tu sisi kama viongozi tuwe tu na nia moja, nia ya dhati kwenye matatizo yetu yanayotokea. Asitokee mtu ambaye labda haya matatizo anayachukulia kama mtaji kwake ili kujipatia kitu fulani.
Lakini pili, Mheshimiwa diwani wa Esilalei pamoja na viongozi wa Esilalei na sisi pia wa Majengo, kwa kipindi hiki ambacho tapanga muda, hebu kila mmoja kwa upande wake akahakikisha usalama unakuwepo.
Kwenye swala zima la amani inatakiwa tushirikiane sote mpaka kipindi ambacho tunaenda kuweka mambo sawa, na tutakapoenda kuweka mambo sawa, kila atakayesifiwa ni sisi, kwa sababu mwisho wa siku kamati hii hii iliyokaa hapa itakuja kupongezwa kwamba kwa vizazi vijavyo, kama swala hili limekuwa la muda mrefu, lakini amani itakapotawala, wa kusifiwa ni sisi tuliokaa hapa.
Kikao hichi tunaitarajia na imguse kila mtu kwamba tunaiweka vizuri ili tuendeleeni kuishi pamoja. Si vyema watu wa Esilalei kuruka kwenda Karatu, lakini wanaruka majengo, majengo inakuwa adui. Na Esilalei si kana kwamba watu wa majengo hawawezi kufika tena Esilalei, hapana.
Inaelezwa kulingana na historia, hii ni mara ya pili kutokea kwa mgogoro huu baada ya kati ya miaka 1989 na mwaka 1990 kutokea kwa mgogoro huu kwa mara ya kwanza, lakini mpaka sasa hakuna suluhisho la kudumu, japo imani kubwa ikiwa kwa kamati hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Sina la ziada.